Naam, hizi ni dokezo za michezo kutoka hapa Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Kinachoendelea huko nje ya mipaka ya Tanzania, hasa kwenye michezo, hasa tumulike pale Afrika Kusini. Taarifa za kuaminika zinaeleza kuwa huenda kocha wa sasa wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Masandawana akatimuliwa. Inaelezwa kuwa atafukuzwa na atafutwa kazi kocha huyo anayejulikana kwa jina la Miguel Cardoso punde tu ikiwa watafanikiwa kunasa saini ya makocha kadhaa ambao wameweka mezani, ambao tayari wameweka mezani kwa ajili ya kuwajadili na kuomba nafasi kama wataelewana nao. Miongoni mwa makocha ambao wametajwa ni pamoja na Pitso Mosimane ambaye pia ameshawahi kuifundisha timu hiyo, lakini pia ni raia wa Afrika Kusini ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye soka la Afrika na anajua mengi sana. Lakini pia anahusishwa kocha ambaye ashawahi kukinoa kikosi cha National Al Ahly niseme hivyo, ambaye anaitwa Marcel Koller ambaye pia naye vile vile wanataka saini yake Masandawana Mamelodi Sundowns. Mwalimu huyo wa zamani wa Esperance de Tunis amekuwa na matokeo mabaya hivi karibuni katika timu hiyo, hasa ikitajwa kwamba kuto kufanya vizuri kwenye kiwango kikubwa kwenye mashindano makubwa hasa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Anatajwa Cardoso kwamba muda wote mambo yanakuwa mabaya kwa upande wake na kibarua chake huenda kikaota nyasi pale Afrika ya Kusini. Lakini taarifa zingine za uhakika zaidi ni kwamba hii huenda hiyo taarifa ikawa njema kwa upande wa Pitso Mosimane ambaye taarifa zinazoendelea na kutrendi zaidi kule Afrika ya Kusini kwamba tayari ameanza mazungumzo na kikosi hicho ambacho pia amewahi kukihudumu ama kuhudumu pale katika kikosi cha Masandawana Mamelodi Sundowns. Lakini nje na hapo, mazungumzo baina ya kambi ya Pitso pamoja na uongozi wa Sundowns umejikita na kueleza bayana kuwa yanaendelea vizuri kwa kuwa uwezekano mkubwa wa kurejea pale, kwa sababu anaifahamu Mamelodi, anaifahamu soka la Afrika Kusini, analifahamu vile vile soka la Afrika hasa kwenye mashindano makubwa, tukizungumzia klabu bingwa barani Afrika. Tukimzungumzia Pitso Mosimane, ni mmoja wa watu ambao wana uzoefu mkubwa mno katika karia yake ya ukocha, ambaye pia umri wake unaruhusu kufundisha akiwa na miaka 61 tu. Zaliwa tarehe 26 mwezi wa 7 1964 pale pale South Africa ama Afrika Kusini, sehemu moja inaitwa Kagiso, ndipo sehemu ambapo alizaliwa Pitso Mosimane ambaye ni kocha ambaye pia amehudumu kwenye nafasi mbalimbali na timu mbalimbali akihudumu South Africa kama kocha msaidizi katika miaka 2007 hadi 2010 pale, lakini akawa meneja kabisa wa kikosi cha Afrika Kusini ama unaweza kaita Bafana Bafana katika miaka 2010 hadi 2012, lakini vile vile aliwahi kuhudumu kama ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba Mamelodi Sundowns ambapo alihudumu kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2020, takriban miaka 8 akihudumu pale Mamelodi, lakini akaelekea zake Misri akahudumu pia mwaka 2020 hadi 2022 akiwa meneja wa kikosi cha Al Ahly ya pale Misri. Pasi na shaka nakumbuka. Nje na hapo pia alihudumu Al Hilal, lakini Al Wahda ambapo mambo yalikuwa mabaya sana kwa upande wake, lakini ni swala la muda kwa kocha Miguel Cardoso kuachana na Masandawana, lakini ni swala la muda tu kwa Pitso Mosimane kurejea pale Sundowns, ama pia ni swala la muda kwa Marcel Koller kumwona pale anarejea. Je, ni nani atarejea? Ni muda tu utaongea.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.